Kwanza mlango wa 14 mstari wa 15. Nitasoma kile kipengele cha pili ambacho ndio lengo letu, kwa sababu kile cha kwanza Mtume Paulo anauliza, anasema imekuwaje basi nitaomba kwa roho tena nitaomba kwa akili pia. Sasa kile kipengele cha pili nitakisema, afu wenzangu mtakirudia. Anasema mtaimba kwa roho tena nitaimba kwa akili pia. Naomba turudie kwa pamoja. Mtaimba kwa roho tena nitaimba kwa akili pia. Tena mtaimba kwa roho tena nitaimba kwa akili pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaa katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Najua umesukumwa kuja kumwimbia Mungu, lakini mimi siji kukufundisha kuimba, ila nakuonyesha kwamba kuna aina mbili za kuimba ambazo mara zote zinatakiwa ziende kwa wakati mmoja. Mtume Paulo anauliza, anasema imekuwaje basi? Pale mwanzoni ameanza kuomba kwa roho na kwa akili pia. Sasa hicho sio wakati wake sasa, lakini anasema nitaimba kwa roho, lakini nitaimba kwa akili pia. Maana yake tunatakiwa kujua kwamba kuna kuimba kwa roho, lakini kuimba kwa nini? Kwa akili. Kuimba kwa akili ni wewe sasa, uwepo wako, akili yako wakati unaimba iwepo hapo. Ndio maana kuna mtu mwingine kama haimbi kwa akili, utakuta akili yake kama ipo mahali pengine, wenzake wanaanza kuwa wanaimba kitu kingine, yeye anaimba kitu kingine. Wenzake wanaimba sauti nyingine na yeye anaimba sauti nyingine kabisa. Hiyo ni kuimba kwa akili, kwa sababu akili yako pengine inawaza pengine. Sasa hivi umekuja ibadani kwa ajili ya ibada ya kumwimbia Mungu. Hakikisha akili yako inahamia hapa kwenye uwepo wa Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiimbe kana kwamba akili yako ipo kule. Alafu pia usiimbe kana kwamba akili ipo kwa watu hao. Imba akili yako iwepo kwenye wimbo unaoimba. Kumbuka unayemwimbia ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akili yako isimtazame yule anayekutazama. Kuna wakati fulani unapoimba, hasa mashindano haya, mashindano ya uimbaji ndio yana changamoto sana. Tukisema tunaweka mashindano hapa, mtu anaanza kuimba kwa kumwangalia msalishaji. Usimwangalie yule, kwa sababu kumbuka haumwimbii yeye. Yeye amekuja tu kwa ajili ya shughuli zake. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa hatujaja kusahihishana, tumekuja kumwimbia Mungu. Sauti yangu iwe mbaya iwe nzuri, yeye Mungu anajua. Sauti yangu iwe kubwa iwe ndogo, yeye Mungu anayejua, ndiye aliyeniita, ndio anataka nimsifu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Mungu anaketi mahali pa sifa. Unapoimba kuna vitu ambavyo Mungu anashuka kuvifanya bila hata wewe kujua. Kwenye ile somo la asubuhi najua tumehubiriwa tulikokuwa. Kwenye ile Zaburi anasema tutakapoimba Mungu atashuka kuihukumu nchi, atahukumu mataifa kwa haki yake. Sasa ile hukumu haiji kwako wewe. Kumbuka wewe kwa Mungu ni wa thamani, yaani sauti yako ni ya muhimu sana kwa Mungu. Kwa hiyo akishuka anahakikisha haki yako inapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiimba unampa Mungu nafasi ya kurejesha haki yako. Tena yeye haji kama Mungu, anakuja kama mhukumu. Hakimu wako Yesu amekaa upande wako kukutetea kwa maana ya uhakimu. Alafu Mungu anakuja kama hakimu kukutetea. Unasema inawezekana vipi? Kaulize kina Paulo na Sila. Wamekaa gerezani, wamenyimwa haki ya kuwa huru mtaani, wamenyimwa haki ya kutangaza neno la Mungu, wakaamua kuimba. Walipoamua kuimba, Biblia inasema Mungu akasikia sauti yao, akatikisa ile milango ya gereza, hatimaye minyororo ikafunguka, milango ikapatikana, njia ikapatikana. Na wewe unapomwimbia Mungu, hakikisha unaimba mpaka kiti cha enzi cha Mungu kinatikisika, ili hakikisha njia yako na haki yako vinarejea. Haleluya. Nini? Unapomwimbia Mungu unajua Biblia inasema hivi pale mbinguni, sijui kama nimewahi kueleza mahali. Pale mbinguni pamekaa mfumo kama huu. Tuko pamoja? Pamekaa mfumo kama huu. Biblia inasema Yesu ameketi mkono wa kuume, si ndio? Kwa hiyo tuseme Yesu anakaa viti vya huku. Alafu Mungu amekaa mkono huku, si ndio? Tuko pamoja?
Biblia inasema Yesu amekaa, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Tuko pamoja? Sasa angalia, hapa katikati pana madhabahu ambayo inapokea maombi yako, ambayo pia yanaambatanishwa na nyimbo zako, kwa sababu unapoimba unaelezea haja ya moyo wako kwa Mungu. Tuko pamoja? Anasema juu ya hiki kiti cha enzi kuna malaika, kuna hapo mbele pana malaika, pana wazee 24, kuna wale wenye uhai wanne, kuna wazee, kuna malaika, lakini juu pana wale maserafi wenye tunasema kama mabawa mawili, mikono miwili, miguu miwili, wanajifunika hata nyuso zao, hawataki kumuona Mungu kwa jinsi anavyojifunua. Ndio wimbo ambao tulikuwa tunaimba hapa kwamba wanasema wastahili, wanasema mtakatifu, wanasema haleluya. Hizo nyimbo kwa Mungu kila siku zinaimbwa, kila siku, usiku na mchana, ambao kwetu tunahesabu usiku na mchana, lakini kwa Mungu hakuna giza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hayo yote yanafanyika mbinguni, utukufu umekuwa Mungu kiasi hicho, lakini Mungu huwa anathamini sana mtu hata mmoja atakapoamua kumwimbia. Unajua tulipoteza kitu cha thamani sana wakati ule tumetenda dhambi, tukafukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Maana tulipoteza nafasi yetu kwa Mungu. Usio kaimba kana kwamba malaika watakusaidia. Mungu wana nafasi yao, lakini thamani yako kwa Mungu, thamani ya sauti yako, thamani ya sauti yako kwa Mungu ni kubwa kuliko sauti ya malaika. Ndio maana unapoanza kuimba, Mungu anatuliza hata zile sauti za malaika, anataka umwimbie akusikie. Ndio maana akisikia tu kuna mtu anamwimbia, anashusha uwepo wake pale. Akisikia kuna mtu anamwimbia, anashusha utukufu wake pale. Kawaulize wale ndugu zake na kina Musa. Wametembea, wameona Mungu amewasaidia kwa awamu ya kwanza, wakaanzisha wimbo. Wameanzisha wimbo, Mungu akashusha wingu la utukufu liliwaongoza usiku na mchana. Na wewe Mungu akakuongoze katika jina la Yesu. Kadri unavyozidi kumwimbia Mungu, uwepo wa Mungu unazidi kuwa karibu na wewe. Mungu anakaa katikati ya sifa, anapenda kusifiwa. Biblia inasema Mungu ni mwenye wivu, haitanii. Yaani Biblia inasema kitu chochote kile haitanii. Sasa kama unaimba, imba kwa akili, imba kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kuimba kwa akili nimekueleza sana. Lakini kuimba kwa roho maanisha sasa kile unachokisema, kwa sababu roho yako ni moyo wako, ni haja zako kwa Mungu. Kama haja yako ni kumsifu, utapata matokeo ya anayokipata yule anayemsifu Mungu. Kama haja yako ni kutumia nyimbo kumwambia Mungu haja ya moyo wako, ataisikia tu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati na somo ya ualimu wa elimu ya Kikristo, mwalimu wetu alituambia hakikisha unapofundisha kwa mfano watoto, hakikisha unawafundisha na wimbo kulingana na somo husika. Yaani kitu rahisi ambacho pengine tunaweza tukakitumia hata watumishi wa Mungu kufikisha neno la Mungu kwa watu ni nyimbo tu. Yaani nyimbo mimi nikikufundisha utakalili, utaelewa, muda wote utaimba. Sasa unapoendelea kuimba naona nafikiri hii hapa au niseme hivi, mimi hapa nimekosea, unarudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha mwambie mwenzako imba kwa roho.
Imba kwa roho.
Mlikuwa mmezubana ndio maana nikamwambia. Mwambie mwenzako tena imba kwa roho.
Imba kwa roho.
Imba kwa akili pia.
Imba kwa akili pia.
Haleluya. Kuimba kwa akili tunategemea hapa tuone watu wakiimba kwa lugha za Kihehe, Kibena, sijui Kikinga, sijui Kiwanji, sijui lugha yoyote hiyo, Kinyakyusa, sijui Kiingereza, wewe imba. Hiyo ndio kuimba kwa akili. Na wala haizuiliwi mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile maombi yalivyo hayana formula. Kuomba unaweza kuomba kilugha chako chochote kile ambacho unaona itakuwa rahisi na vyepesi kumwelezea Mungu shida ya moyo wako. Ndivyo ambavyo tunafanya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio ukatoka hapo ukasema wewe uliimba si sauti ya ngapi? Mwambie hii sauti ndio Mungu alikuwa anataka. Hii ndio maana alinitoa alikonitoa mpaka ameleta hapa nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.